Hamjambo wanafunzi wa gredi ya pili, natumai mko wazima, yani mko buheri wa afya na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo nimeweza kuandalia mada au mada ndogo ya msamiati wa shuleni. Kumbuka kwenye somo letu la hapo awali tuliweza kujifunza msamiati wa shuleni. Basi nimeweza kuweka msamiati wa shuleni kwa awamu ya pili, kwani tutaweza kujifunza maneno mapya ambayo hatukuweza kujifunza kwenye somo letu la hapo awali. Kwa hivyo natumai uko tayari kujumulika kwenye somo hili ambalo tutajifunza msamiati wa shuleni kwa mara ya pili. Basi tutaanza na neno la kwanza ambalo ni lango. Je, lango kwenye msamiati wa shuleni, lango ni nini? Ama lango ni wapi? Ama lango ni kazi gani? Kwa hivyo lango kwenye lugha ya Kimombo inajulikana kama gate ama entrance. Basi lango ni sehemu ya kuingilia na kutoka. Sehemu ambayo wewe uingilia pale shuleni inaitwa lango. Vile vile wakati ambapo ni wa kurudi nyumbani, basi ushamaliza masomo yako, unarejea pale nyumbani, lazima itakulazimu wewe upite kwenye lango. Kila mwanafunzi, kila mwalimu, kila mtu yote ambaye anakuja pale shuleni lazima atatumia lango la shule. Kwa hivyo lango, sehemu ya kuingilia na kutoka. Sehemu ya kuingilia na kutoka. Kumbuka kwenye lango tuna mtu, sio? Kwenye lango lazima utampata kuna mtu pale. Basi mtu yule tunamuita bawabu. Bawabu ni mlinda lango, kwani yeye huwa pale kuweza kuelekeza wageni wanaenda upande upi. Yeye huwa pale kulinda lango ili mtu ambaye astahili kuingia kwenye shule asije akaingia bila sababu. Kwa hivyo mtu yule anajulikana kama bawabu. Kisha tuna neno lingine ambalo maktaba. Maktaba. Basi ukiwa kwenye shule, ukiwa ndani ya shule, maktaba ni wapi? Maktaba ni sehemu au jengo ambalo ni maalum kwa ajili ya kujisomea au kujifunza. Basi pale shuleni tutasema maktaba ni sehemu ambayo wanafunzi huenda kusoma vitabu. Huenda ikawa vitabu vya hadithi ama vitabu ambavyo vinatokana na somo ambalo wewe unalipenda. Kwa hivyo maktaba ni sehemu ya wanafunzi kusoma ama wanafunzi kusomea vitabu. Kwa hivyo ukihitaji kusoma, kufanya utafiti wako ama kujifunza, utaenda pale kwenye maktaba. Kisha neno lingine ambalo tutajifunza kwa siku ya leo ni gwaride. Gwaride. Je, gwaride ni wapi ama ni nini? Basi kwenye lugha ya Kimombo gwaride ni parade, a parade. Kwa hivyo gwaride ni sehemu ama ni kusanyiko la watu. Basi pale shuleni tutasema ni kusanyiko la wanafunzi ambalo limewekwa pale, huenda ikawa ni mwalimu ambaye angependa kuongelesha wanafunzi, ama siku ambayo tunapandisha bendera, basi tutasimama kwenye gwaride ili tuweze kuimba wimbo wa taifa na tuweze kupandisha bendera. Kwa hivyo tutasema kusanyiko la wanafunzi, kusanyiko la wanafunzi ambalo liko pale kwenye laini ama kwenye mistari, imesimama kwenye mistari, basi ile inajulikana kama gwaride.
Neno lingine ni bustani. Bustani kwenye lugha ya Kimombo inajulikana kama garden or a garden. Kwa hivyo bustani ni sehemu ambayo imepandwa maua ili iweze kupendeza. Sehemu ambayo imepandwa maua ili ipendeze. Sehemu ile huwa inavutia kweli kweli, manake kuna maua ambayo imepandwa pale, maua ya rangi tofauti tofauti, maua ya aina tofauti tofauti. Kwa hivyo ni sehemu ambayo inavutia kweli kweli ukiingia pale shuleni. Basi na baada ya hapo tutaweza kupata mifano katika sentensi ili tuweze kufahamu namna msamiati huu wa shuleni umeweza kutumika kwenye sentensi. Na sentensi ya kwanza, mwalimu ameketi ndani ya maktaba. Maanake ni kwamba mwalimu yumo ndani ya maktaba, huenda ikawa anasoma ama anafanya utafiti wake. Kwa hivyo mwalimu ameketi ndani ya maktaba. Mwalimu ameketi ndani ya maktaba. Kisha sentensi ya pili, bawabu yuko karibu na lango. Bawabu yuko karibu na lango. Kisha tupate sentensi ya tatu, hii ni bustani yetu. Hii ni bustani yetu. Kisha mfano mwingine wa sentensi, wanafunzi wamesimama kwa gwaride. Wanafunzi wamesimama kwa gwaride. Hizo ni mifano katika sentensi, mifano ya msamiati ambayo tumeweza kujifunza katika sentensi. Basi baada ya hapa tutaweza kupata zoezi letu la leo ambalo linahusika na msamiati wa shuleni. Basi zoezi lako la leo mwanafunzi, utatunga sentensi kwa kutumia maneno haya ambayo yanahusika na msamiati wa shuleni. Neno la kwanza ni rafu. Kumbuka kwenye somo letu la hapa awali ama somo ambalo tumejifunza wakati huu, hatukuweza kutaja ama kuongelea kuhusu rafu. Kwa hivyo ni vyema wewe kama mwanafunzi nawe uweze kufanya utafiti wako ili uweze kuelewa, je, rafu ni nini? Waweza pata jibu hili kwa kutumia mwalimu wako wa shuleni ama mzazi wako ama mkubwa wako pale nyumbani. Kisha uweze kutunga sentensi yako kwa kutumia rafu baada ya kuelewa rafu ni nini. Pili, tumia neno maktaba. Tatu, tumia neno lango. Nne, tumia neno gwaride. Na mwisho tumia neno bustani kwa kutunga sentensi zako ambazo ni fupi, ambazo ni sahihi. Na baada ya kutunga zile sentensi, basi tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza kwa awamu ya pili ama kwa mara ya pili, msamiati wa shuleni. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.